Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Sasa bwana mpenzi msikilizaji, kuelekea mechi ya robo finali ambapo inatarajiwa kuchezwa hapo siku ya Ijumaa kati ya timu yetu ya Tanzania na maisha ya Taifa Stars pamoja na timu ya Morocco. Sasa kulikuwa na kampeni ya hamasa ambapo mwenyekiti wa wasemaji, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, alikuwa ameongoza gurudumu hilo. Sasa bwana kwenye press hiyo na waandishi wa habari, Ali Shaban Kamwe ameongea maneno mbalimbali, na hii mara baada ya kuona mchezaji wa Simba Sports Club, unazungumzia Yusuf Kagoma, kuzungumziwa vibaya na baadhi ya wachambuzi na watu mbalimbali kutokana na uchezaji wake wa rafu hasa akiwa katika uwanja. Na wachambuzi wengi wamesema kwamba kucheza kwake kuna gharimu na kuikosti timu kutokana kwamba anacheza rafu na inasababisha kukosekana kwenye mechi muhimu ambazo yeye alipaswa aweze kuzicheza. Sasa bwana, mara baada ya kauli hizo za watu wengi pamoja na wachambuzi wengi wa mpira hapa nchini kuzungumza maneno kama hayo pamoja na mashabiki mbalimbali nchini, Ali Shaban Kamwe yeye amemkingia kifua Yusuf Kagoma bwana, mara baada ya kusema kwamba kuwa kwenye michezo kadhaa hapo nyuma baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimlalamikia mchezaji wa Taifa Stars Yusuf Kagoma kwa kupokea kadi za njano kutokana na kucheza faulu nyingi. Kamwe amesema hiyo ni sifa ya nafasi anayocheza Kagoma katika kuwalinda mabeki na kumtaka kuongeza juhudi kutimiza majukumu yake kama kiungo bila kujali kelele za watu wanaotaka awe na hofu. Mwana bwana Ally Kamwe akaendelea kwa kusema kwamba naomba kuwaambia uwanjani hawagawi kadi za harusi, wanatoa kadi za mpira. Nafasi anayocheza Kagoma inamlazimu afanye kazi yake vizuri, na mimi kuhamasisha Kagoma, jezi yangu nitaandika jina lake mgongoni kuonyesha nimefurahishwa na kazi yake uwanjani, amesisitiza Ally Kamwe. Ally Kamwe amesema hayo pindi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kando ya tukio serikali kupokea hundi ya shilingi milioni 30 kutoka kwa benki ya NMB kwa ajili ya kusaidia timu ya Taifa Stars. Sasa bwana, wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV na mdau wa michezo hapa mchini na mpenzi na mkereketwa wa Taifa Stars, unazungumziaje au unaonaje maneno ya Ali Shaban Kamwe? Unadhani ni kweli anaweza yeye kama yeye kuvaa jezi ambayo mgongoni kaprintiwa Kagoma? Na tusisahau kwamba hivi karibuni tumeona hata Ahmed Ally kwenye baadhi ya maeneo tofauti tofauti amekuwa akimpongeza na kumkingia kifua mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Mzize. Mwana bwana, tumeona kuna posti moja akiwa yeye pamoja na Fumau Mshairi ambapo Ahmed Ally alimuomba Fumau Mshairi aweze kuimba shairi linalomsifia Mzize, akimaanisha kwamba Mzize ni mchezaji bora. Lakini hata kupitia kwenye Instagram page ya Ahmed Ally ameweza kumposti Mzize na kumpongeza na kumtia moyo kuelekea kwenye mchezo ambao unatarajiwa kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapo Ijumaa, Taifa Stars dhidi ya Morocco. Tunatambua kwamba timu ya Taifa Stars hivi karibuni imetoka kumaliza mzunguko huku wakiwa wakiongoza kundi wakiwa na pointi 10. So nadhani kwamba timu ya Taifa Stars inaweza ika qualify kuelekea hatua inayofuata, na nadhani maneno ambayo amezungumza Ally Kamwe yeye anaweza kuyafanya au amezungumza tu ili kuwatia watu morali na kuweza kujaza uwanja wa Mkapa na kuwatia wachezaji nguvu ili waweze kukiwasha siku hiyo ya Ijumaa. Kama lolote basi usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, tuende sawa. Na kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa kengele, tukafanya poa kinoma noma. This is Jikubali TV na hii ni Jikubali Update. Till next time, bye bye.